Pili, hii mambo ya mzee, mzee mfupi, mzee tumbo round, mzee ambaye ako na wasichana wadogo wadogo, mzee ambaye ako confused hii Kenya, Atwoli. Atwoli, mimi nimezaliwa uko kotu. Leo hii mimi niko na karatasi zangu, sijui watu wanafaa kuretire na mwaka gani. Unatoka lini? Mimi ndio sasa nikuwe SG ya COTU, because kama ni skills niko nayo, kama niko na kila kitu, hakuna kitu unanishinda nayo Atwoli. Na kama ni uongo, tuende tupewe makaratasi exams general, wacha hiyo ya specific general examination tufanye na Atwoli, tuone nani atashinda mwenyewe. Mimi ndio sauti ya nchi na nikisema ni hivyo. Mimi nataka kuambia wana Kenya, for the longest time tumeona serikali zingine venye ziko na venye zilikuwa na kazi ambazo wamefanya. Leo hii William Samoei Ruto amejenga 25,000 tarmac roads Kenya mzima, compared na ile serikali ambayo ilipita walijenga 11,000 roads. Leo hii mimi naona affordable housing project ikiendelea. Kuna wale vijana zaidi ya 100,000 wako kwa kazi ya digital economy project. Pia kuna wale wanapata kazi ughaibuni. Mimi nataka kuwauliza wana Kenya, inaweza kuwa shida ya Ruto kubwa ni kutokuwa hatoki Central Kenya, ndio maana mnasema ati yeye ni one term. Unajua, mimi nilikuwa kwa maandamano ya 2022, tulipinga matokeo ya uchaguzi pale Kisii, ikaendelea hivyo tena, tukakuja kama Gen Z, ndio baba akatuambia tuache tufanye na broad based government. Mimi nataka kuwauliza nyinyi, ati munasema ati life living cost is too high. Mimi nataka kuwauliza 2022 personally nilinunua unga hii ya jembe at 270. Leo hii unga ni pesa ngapi? Hapa Soweto hata wanamedia wanajua ni 110, kuna hadi ya 80 shillings. Mnaona? Sasa lazima tupee serikali wakati wake wa kufanya. Iwezekani ati wewe wakati unapata ati wengine si wa Kenya, wengine wakipata ati wao nyinyi ndio wa Kenya. My friend, hakuna mtu alikuja hii Kenya through invitation. There is something that happened yenye ikatufanya tukafika hapa Kenya. So tuwachane na mambo ya fitina na ujinga yenye munaendeleza hapo nyuma. Sisi tumeamua mambo ni broad based na kila kitu. Nimesikia kuna mama mwingine hapa tu anapiga kelele, anabweka bweka kama unajua, ukiona mbwa kwa matanga ameenda, usipige hiyo umbwa, sababu hata mwenye umbwa pia ako around. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wacha mambo ya kupigania tumbo yako unaweka wana Central. Hakuna mtu wako na shida na Wakikuyu. Wakikuyu ni ndugu zetu, twafanya nao kazi, twasoma nao shuleni na tunafanya nao biashara mingi mingi sana nchi hii. Therefore, kama uko na issue na hii administration ambayo we mwenyewe ndio uliweka, ukasema utaweka mitego kila mahali kila mahali, wacha kutuambia ati serikali iko na shida. Wewe kuna barabara inapita kwako, ulipewa kickback ya 150 million Gachagua, mbona hiyo hukuongelelea? Mbona ya William Samoei Ruto unaona? Kuna pia damu unahusika nayo ambayo ulipewa kickback bado, mbona hiyo hujaiongelea? Wewe unaona tu serikali, wewe ukiona Ruto, ukienda msalani Ruto, ukienda sokoni Ruto, ukienda kusanya sadaka kwa kanisa ni Ruto. Sisi tumeamua, na nataka kuambia vijana, we might not tunaweza kuwa tuna blame Ruto saa hii, lakini hapo mbele we might need him again. We can't deny for a fact that Kenyans saa hii wanapitia maneno magumu, lakini it calls for sacrifice ndio tupige hatua ya kimaendeleo. Na nikimalizia, jambo ya pili, hii mambo ya mzee, mzee mfupi, mzee tumbo round, mzee ambaye ako na wasichana wadogo wadogo, mzee ambaye ako confused hii Kenya, Atwoli. Atwoli, mimi nimezaliwa uko COTU. Leo hii mimi niko na karatasi zangu, sijui watu wanafaa kuretire na mwaka gani. Unatoka lini? Mimi ndio sasa nikuwe SG ya COTU? Because kama ni skills niko nayo, kama niko na kila kitu, hakuna kitu unanishinda nayo Atwoli. Na kama ni uongo, tuende tupewe makaratasi, exams, general, wacha hiyo ya specific, general examination tufanye na Atwoli, tuone nani atashinda mwenyewe mwingine. Hatuwezi kuwa katika nchi ambaye mtu anapewa kazi kulingana na, hapana. It is high time we need changes, sababu wale wanafanya katika wale civil servants wa Kenya, hakuna hata mtu mmoja ni rika ya Atwoli. Tunataka mtu ambaye ni mdogo, mtu ambaye ako na akili shupavu, mtu ambaye anajua nini inaendelea, kama Lameck Muga hapa. Nikuwe SG wa COTU ndio nipiganie haki ya wafanyikazi wa serikali na private sector. Ati wewe tulia baba. Ati wewe, kila wakati Atwoli, jana tulikuwa na Labor Day, hatujasikia anything kwa salary. Wewe kazi yako ati uko na department ya bibi, mwingine ako station fulani, mwingine ako mahali fulani, mwingine ako mahali fulani. Hapana, Atwoli bwana, achia sisi nafasi. Sasa wacha niingie kwa Linda Mwananchi. Hakuna mtu anaogopa mtu hapa. Hakuna mtu anaogopa, hakuna mtu anaogopa mtu hapa, na sote ni wanaume. Nilizaliwa siku moja na siku moja inshallah nitafuata watangulizi wangu. Mimi nataka kuambia wanalinda wananchi, wacheni siasa za uchochezi, siasa za upumbavu na siasa za kifua. Hakuna mtu hana kifua. Wewe ukiniambia ati goons will meet goons, chuma chako ki motoni, na tunakupimia ile itaingiana na wewe size yako one by one. Ikifika hiyo wakati tutaonana. You cannot lag us behind every now and again ati because of your selfish interest. As a country we must move forward. Leo hii wale ambao walikuwa wana celebrate kifo cha Raila wana donate pesa inaenda pale Nyanza, Wajaluo wanapigana wenyewe kwa wenyewe, alafu mnatuambia ati one term, ati sijui maandamano ndio ilisaidia watu wakapata kazi broad base. Maandamano haikuwa inafanywa Kenya hii ndio watu waingie broad base. Maandamano ilikuwa inafanywa ndio serikali itekeleze matakwa yetu, na matakwa yetu haikuwa kazi. In fact, this government begged us to be with them. We never wanted. We wanted serious reforms. Orengo, umekuwa kwa serikali tangu mimi nimezaliwa nakupata uko kwa serikali. Ati unataka revolution. Unataka revolution gani? Saa hii hata kuandika kwako ni shida, macho haioni, mapafu imeharibika, unaona? Juu ya ile kanisa huko imeharibu mapafu. Leo hii unatuambia ati unataka revolution. What the revolution, my foot? Sisi tuko busy, na mimi nataka kuambia party leader wangu Dr. Oburu, kaza nut. Kwa ODM kuna mchezo. Chairperson ya ODM, Her Excellency Gladys Wanga, ameshindwa kazi. Ati leo hii, hii kitu kidogo hii ya wanaume ambao ni wa risasi moja, one round men, ati Linda Mwananchi, ati wao wanaona wako na nguvu na pesa iko ODM, tuko na rasilimali. Mbona chairperson hajaweka mikakati sawa ya kuenda grassroots movement? Ye kazi yake ni kuwanyanya tu, kutukana, kufanya nini. Gladys Wanga, mimi nataka kukupea challenge, si ati nakupinga, lakini mambo ya chairpersonship hiyo imekushinda na tumeona, wachia wanaume kazi ndio endelee. ODM is a big party, lakini unacheza nayo unadhani ni suruali.
Take your time na tupange mambo ya ODM na mambo iende. Otherwise usipochunga hata itakukalia vigumu kuimprove hapo gubernatorial seat yenye una defend. Asante.
Sawa, ni hivyo.